Na mgomo wa madaktari katika kaunti ya Kiambu sasa umeingia siku ya 107 huku wagonjwa katika hospitali ya Kiambu Level 5 wakiachwa bila huduma muhimu. Faith Wangari anaripoti jinsi hali hii imewalazimu wagonjwa wengi kutafuta matibabu katika hospitali za binafsi na ambazo huduma zao ni ghali mno.
Unapoingia katika wodi ya hospitali ya Kiambu Level 5, hali ni ya kusikitisha. Wagonjwa wachache wameachwa wakiteseka baada ya madaktari kwenda kwenye mgomo kwa zaidi ya siku 100. Wagonjwa wengine wamelazimika kutafuta huduma katika hospitali za kibinafsi ambazo wanasema ni ghali mno. Sasa serikali ya kaunti ikilaumiwa kwa kufeli kutimiza ahadi ya afya bora kwa wakazi.
Sina mtu wa kuniangalia, na hao badala ya kunisaidia hata kupona, saizi wananiongezea mambo zingine na presha zao za kuniambia nitoke niende. Sana nashindwa nitaenda wapi.
Kwa chakula na kwa madawa, tupewi madawa, tunapewa tu Panadol na kuambiwa ni hivyo na kuambiwa tuende nyumbani.
Katibu wa muungano wa KMPDU eneo la Kati, Bill Muriuki, anasema kuwa gavana wa Kiambu amekataa kukutana na madaktari ili kujadiliana malalamiko yao. Mwenyekiti wa bunge mashinani tawi la Kiambaa, Eric Mutura, amemshutumu uongozi wa kaunti kwa kutojali hali ya huduma za afya ikiwa wananchi wake.
See cases every day of women going to hospital and finding the gates closed and giving birth outside. And these are the unfortunate circumstances that make us ask the county government to engage, and so that we can complete this strike and the people of Kiambu can continue to receive the healthcare that is their constitutional right.
Kwa sasa bunge mashinani kwa ushirikiano na KMPDU wameanzisha zoezi la ukusanyaji sahihi katika maeneo bunge 12 ili kuwasilisha ombi kwa serikali kuu kushughulikia mgomo huu na kuwaokoa wagonjwa.
We are going to present this petition to the national government executive, of course, which is headed by the president.
Faith Wangari, TV47.